Jina yao ni Mohamed Shamte Mkangama, wa pili ni Juma Salum Rwambo na watatu ni Msafiri Makiao. Kwa makubaliano na mtu ambaye alikuja na ng'ombe wake kumvushia upande wa pili. Katikati maji yakawa mengi, yakaanza kuwasukuma wale ng'ombe. Kwa hiyo na wale sasa hao vijana ambao walikuwa wanatumika kuwaongoza wale ng'ombe wakakumbwa na mkondo huo, ndio wakapotea na ng'ombe wakaenda upande ambao sio wenyewe.
Angepakia kwenye gari katika njia ya usalama kabisa kutoka Nangurukuru kwenda Mkuranga alikokuwa anakwenda, angekuwa salama. Hayo yote asingemkuta. Lakini na sisi wenyewe kwenye maji kuna mamba, si ndio? Si kuna mamba mna? Tunaingiaje bila chombo? Una riski maisha yako kwa shilingi 170,000. Leo hii tunasikitika tunapoteza wenzetu ambao ni nguvu kazi, ingeweza kutusaidia kwenye shughuli zingine. Licha ya kusababisha matatizo kwa wenzetu, lakini pia usalama wetu mdogo.
Nikapata, lakini gari ilikuwa ina foleni harakati za ukuta, ikawa imeshindikana. Nikaelekezwa na Mang'ati kwamba kuna sehemu moja inaitwa Mtanange ndio wanaovukia. Walivyoondoka nazo wakaenda nazo kufika katikati ya mto pale, nikaona ng'ombe wameshaanza kugeuza mwelekeo. Baada ya kuwatoa ng'ombe hapa walikokuwa wamezama, wakadai kwamba nikawapa pale pale kwa uoga wangu, nikawapa ng'ombe, nikamwambia hii ng'ombe chinjeni. Wakaweza kuchinja ile ng'ombe, ndio wakatoa wanatoa msaada kutoa kunisaidia ng'ombe hapo hawakutoka.
Wale waliokaa upande yanayotokea maji, ina maana ndio waliookoka. Kwa hiyo pale wamezama, ikiwa mwanangu Mohamed Shamte Mkangama na huyo Juma Kitambulio nani Lwambo na huyo Msafiri.